Mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sports Next Level, naitwa Christopher Beda mwana wa Janduro. Karibu sana tupate habari za kimichezo, na hapa nipo na mzee wa data Ramadhani Mbwaduke. Lengo kubwa zaidi ni kuzungumzia kile ambacho kimetokea siku hii ya leo, ambapo Simba Sports Club mnyama amemtambulisha Camara, na mchezaji ambaye ameonekana akizungumzwa sana baadhi ya maeneo. Na hapa mzee wa data atuambia, naomba nikufahamu mzee wa data kwanza, mchezaji wa aina gani na ametua Simba Sports Club mnyama, anakuja kuongeza kitu gani kwa wana Msimbazi? Natamani kumfahamu kiundani zaidi. Naomba unipe zile small small details ambazo mwenyewe unazitaka zile mzee wa data. Naomba unipe zile angalau sasa mimi na watazamaji wangu tufahamu kwamba huyu ni nani.
Nabi Camara huyu ni mchezaji raia wa Guinea. Umri wake ni miaka 23. Urefu wake ni futi 5 na inchi 8. Chris na watazamaji wako Mbwaduke Stats Sport Next Level. Lakini guu lake lenye nguvu zaidi ni la kushoto. Kikubwa zaidi kwa Nabi Camara ambaye leo hii Simba wamemtambulisha, naamini kikubwa hicho ambacho kimemvutia kocha Fadlu Davids ni uwezo wake wa kucheza nafasi nyingi uwanjani. Akiwa na guu lenye nguvu zaidi la kushoto, anaweza kucheza kama kiungo ukabaji katika mfumo ambao kocha Fadlu Davids hupenda kutumia wa baada ya golikipa, kuwa na 4 2 3 1, kwa maana walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji, viungo tatu washambuliaji, mshambuliaji kinara mmoja. Huyu ni fundi fundi, anaweza kucheza kama kiungo ukabaji katika wale wawili kwa majukumu yote. Anaweza kucheza kama jukumu la kuwa analinda ukuta wa mabeki wanne. Anaweza kuwa box to box, yani kwa maana kwamba kwa sababu kwenye viungo wawili wa ukabaji katika mfumo wa 4 2 3 1, ukishakuwa na double pivot, mmoja anakuwa anasafiri kwenda mbele, anarudi nyuma kwenye kuzuia, wanaposhambulia anakwenda mbele, ndio tunaita box to box. Lakini vile vile anaweza kutimiza jukumu la kwamba yeye haendi mbele, bali muda mwingi anashirikiana na walinzi wao wakati katika kuzuia. Kwenda mbele ni mara chache, mara nyingi acheze karibu na mstari wakati wa uwanja. Kwa lugha nyingine, ana uwezo wa kucheza kama Yusuf Kagoma, ana uwezo wa kucheza kama Fabrice Luamba Ngoma. Lakini hiyo haitoshi. Huyu Nabi Camara anaweza pia kucheza kama beki tatu mzuri tu kwa guu lake la kushoto. Panapobidi anaweza kukabidhiwa hata jukumu la kuwa winga wa kushoto, kwa sababu ana kasi na guu lake lenye nguvu la kushoto, kwa maana kwamba akienda kucheza mbele kama winga wa kushoto au katika wale viungo watatu wa ushambuliaji akitokea kushoto, maana yake yeye sasa anakuwa ni orthodox winga, kwa maana anatoka upande ambao guu lake lenye nguvu ndipo lilipo. Anaweza kucheza katika jukumu la kama kiungo katika mfumo wa baada ya golikipa, kuwa na walinzi wanne, viungo watatu ushambuliaji na washambuliaji watatu. Katika viungo watatu yeye anaweza kucheza akitokea kushoto. Kwa hiyo unaweza ukaona kocha Fadlu Davids kwa vyovyote vile, kati ya sifa ambazo zimemvutia kwa Nabi Camara ni pamoja na sifa hii ya kwamba yeye anaweza kucheza katika nafasi nyingi uwanjani kwa mifumo tofauti tofauti. Kwa lugha nyingine, hata pale unapotumia mfumo ule wa msingi, mfumo mama katika football baada ya golikipa, walinzi wanne, viungo wanne, washambuliaji wawili, katika wanne pale yeye anaweza kucheza kama winga wa kushoto, kama viungo wale wawili pale double pivot anaweza kucheza, lakini pia anaweza kucheza kama beki wa kushoto. Wakati akicheza hivi karibuni kwenye klabu ya Al Wab, kocha wake Souza alikuwa akimtumia kama kiungo wa ukabaji katika viungo wawili kwenye mfumo wa baada ya golikipa, natoka kuelezea wa 4 2 3 1, kwenye wawili pale kati kwenye klabu ya Al Wab ya nchini Kuwait, yeye alikuwa akishirikiana na mwenzake anaitwa Hani Mahamad, double pivot. Lakini kwenye fainali za AFCON kwa wachezaji wa umri wa chini ya miaka 23 zilizofanyika nchini Morocco, ambapo Morocco walikuja kuwa mabingwa katika fainali waliocheza dhidi ya Misri, yeye alikuwa ni miongoni mwa nyota waliowakilisha taifa la Guinea katika michuano ya AFCON kwa wachezaji wa umri chini ya miaka 23. Inakumbukwa vizuri, katika mechi ya kwanza walifungwa 2-1 na Morocco, yeye hakucheza wala hakugusa mpira, aliishia nje benchi. Mechi ya pili walicheza na Congo Brazzaville, walishinda 3-1, yeye hakucheza, aliishia benchi. Mechi ya tatu kwenye kundi lao walicheza dhidi ya Ghana, hiyo mechi ilisha 1-1, aliingia dakika 89 baada ya kutolewa kwa Agib Camara. Lakini kwenye mechi sasa, maana baada ya kumalizika kwa hatua ya makundi, walikwenda kucheza dhidi ya Misri, walifungwa bao 1-0. Hiyo ilikuwa nusu fainali, walicheza dhidi ya Misri wakafungwa bao 1-0 na Misri. Matokeo yake wakenda kucheza hatua ya kuwania nafasi ya tatu. Hii nafasi ya tatu walikwenda kucheza dhidi ya Mali. Katika mechi dhidi ya Misri, Aliingizwa katika kipindi cha pili kuanzia dakika 46 mpaka mwisho. Alienda kucheza nafasi ya Madu Keita, itoka akaingia yeye nafasi ya beki tatu, ambayo ndio ambayo unaonyesha uwezo wake wa kunyumbulika kwa nafasi mbalimbali. Siku hii katika mechi ya nusu fainali dhidi ya Misri alicheza beki tatu kipindi cha pili chote baada ya kutoka kwa Madu Keita aliyecheza kipindi cha kwanza. Alicheza vizuri sana. Matokeo yake, licha ya kwamba alifungwa 1-0, akamshawishi mwalimu kwenye mechi ya kuwania nafasi ya tatu kwenye michuano hiyo ya AFCON, naye akawemo katika kikosi cha kwanza kilichocheza dhidi ya Mali. Bahati mbaya sana hiyo mechi iliisha kwa suluhu kwenye mikwaju ya penalty, wakafungwa 4-3 na Mali, na hivyo wakaishia kuwa wana nusu fainali. Sasa ana uzoefu tayari wa kutosha katika michuano ya CAF ya Under 23. Kwenye kikosi ambacho Guinea kilishiriki hizi fainali, wachezaji wenye umri wa chini ya miaka 23, wenzake wengi walipata timu Ulaya, wengi wako Ulaya, hao akina Ajib Kamara. Karibu kwenye kikosi kile wachezaji takriban 9 walikuwa wakianza wako Ulaya. Yeye akiwa miongoni mwa wachezaji wenye kipaji sana nchini Guinea kwa umri wake huu, haikushangaza kuona akihusishwa na wekundu wa Msimbazi Simba, na baadaye leo hii kutambulishwa rasmi kwamba ni miongoni mwa jeshi la kocha Fadlu Davids kwa ajili ya kuiwakilisha Simba kwenye michuano mbalimbali msimu ujao 2025-26, kwa maana Ligi Kuu Tanzania Bara, Kombe la Shirikisho la Benki ya CRDB, Ligi ya Mabingwa barani Afrika na michuano mingine. Pengine wekundu wa Msimbazi Simba wanaweza wakapaswa kufurahia sana uamuzi wa management yao, wa benchi la ufundi kumsajili mchezaji kwa sababu ana kipaji, na uzuri ni kwamba Fadlu Davids hakuuziwa mbuzi kwenye gunia. Taarifa zinaeleza miongoni mwa waliokuwa wakimpigia chapuo kijana huyu mwenye kipaji ni pamoja na golikipa wao Musa Kamara, raia wa Guinea. Walichofanya Simba, alichofanya kocha Fadlu Davids ni kumjumuisha kwenye kikosi chao kile ambacho kipo nchini Misri kwa maandalizi ya msimu ujao. Akamuona, wakamtumia katika mechi kadhaa za majaribio, mechi mazoezi, akaonyesha kiwango kizuri. Sasa hili limechangia hili nalo kwa yeye kupata nafasi ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba, kwa sababu vinginevyo ingekuwa ngumu kupata nafasi ya kusajiliwa na wekundu wa Msimbazi Simba, klabu namba 5 kwa ubora barani Afrika kwa mujibu wa viwango vya CAF. Faida ambayo bila shaka Fadlu Davids atanufaika nayo, kwanza kama nilivyotoka kueleza, yeye ni versatile, anacheza namba nyingi. Lakini pili, umri wake wa miaka 23 ambao unaambatana na kipaji alicho nacho katika kutuliza mpira wa kwanza, kupiga chenga, kasi, ana nishati, yuko vizuri. Kwenye mapambano, body morphology, umbile lake liko vyema katika mapambano. Mzuri wa tackling, mzuri wa kupanda kwenda kupiga cross, anajua kutunza mali. Hizi ni miongoni mwa sifa ambazo Fadlu Davids bila shaka atanufaika nazo. Lakini lingine ni kwamba huyu, kama ilivyo wachezaji wengi wa Guinea, hasa vijana kama yeye, malengo yao huwa ni kucheza soka kwa kiwango cha juu, kwenda nje kufata malejendari wao ambao wengi wanapiga soka la kulipwa barani Ulaya, nje ya Afrika. Na ili ufike huko, manake lazima uonyeshe kiwango cha juu katika uchezaji. Simba ni sehemu sahihi kwake, jukwaa la kuonyesha uwezo wake ili atimize ndoto zake. Lakini wakati huo Simba itakuwa inatimiza mipango yake. Huyu anaweza kucheza hata beki tatu ile ambayo nafasi wapo iliyoachwa na kina Mohamed Hussein Tshabalala, iliyoachwa na kina Valentin Nouma, kwa kuweza kucheza nafasi nyingi. Manake hii nafasi ya tatu, nafasi ya beki tatu, beki wa kushoto iko salama kwake yeye kijana huyu Nabi Kamara, endapo kocha Fadlu Davids ataendelea kushawishika naye na kumtumia. Changamoto pekee kubwa mojawapo ni ukweli kwamba Nabi Kamara hajawahi kushiriki michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, hajawahi kuchezea timu kubwa zenye hadhi kama ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Wekundu wa Msimbazi Simba, hasa benchi la ufundi, watapaswa kumwandaa kisaikolojia akabiliane na presha kubwa kutoka kwa mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba ambao wao wanakushangilia ukifanya vizuri, siku kiumba wanageuka. Lazima aandaliwe kwa sababu alikotoka hakuwahi kuchezea timu kubwa kama Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini pamoja na changamoto hizi, kwa kiasi kikubwa akiwa kwenye mikono salama ya kocha Fadlu Davids, akiwa mikono salama ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambayo ni daraja kwa wachezaji wenye kipaji, lakini yupo na kaka yake. Hao kaka zake ni pamoja na Musa Pimpin Kamara ambaye atamdokeza kwamba bana, hii Simba kwenye nafasi utakazocheza, iwe kiungo wa ukabaji, utatakiwa ufikie walau daraja la Fabrice Luamba Ngoma na kulipita ikibidi, kwa sababu Ngoma katika nafasi ya kama kiungo msimu uliomalizika wa 2024-25 alipiga mashuti matano, manne mlenga lango, kafunga mabao manne, ingawa yeye ni kiungo eneo la kati pale, kiungo kabaji katika mfumo wa 4-2-3-1. Mohamed Hussein Tshabalala beki tatu, Yeye mechi kombe la shirikisho mpaka wakifika fainali ya michuano ya CAF ya shirikisho, Mohamed Hussein Tshabalala kama beki wa kushoto alicheza mechi zote. Hii inatosha kumwamsha huyu Nabi Kamara. Kama anacheza kwenye nafasi ya Mohamed Hussein Tshabalala, ajue mwamba alikuwa muhimili imara kweli kweli kama nahodha wa wekundu wa Msimbazi Simba. Kwenye ligi kuu Tanzania bara, Simba ikimaliza nafasi ya pili ikiwa na pointi 78, ikifunga mabao 69, ikiruhusu mabao 13. Mohamed Hussein Tshabalala alikuwa miongoni mwa wafungaji akifunga bao moja baada ya kupiga mashuti 9, matano yamelenga shabaha, lakini pia alitoa assist 4. Kwa hiyo alichangia mabao matano katika mabao 69. Nabi Kamara akipata nafasi hii atapaswa pia bila shaka Musa Pimpin Kamara kumwambia bwa mdogo, hilo eneo muhusika Kamara, Tshabalala na hata Valentin Nouma alikuwa anafanya vyema majukumu ya kuzuia, lakini pia kwenye kushambulia alikuwa Tshabalala anawezesha Simba kupata mabao kwa guu lake la kushoto kama alivyo yeye. Sasa na mambo mengineyo, bila shaka changamoto zinazidiwa na mazuri mengi ambayo Simba wanatarajia kutoka kwake, na uzuri kocha Fadlu Davids amemuona kwa siku kadhaa alizokuwa naye kule nchini Misri, na bila shaka hapa Simba wamepata jembe. Kilichobaki ni kwa yeye kuthibitisha ubora wake katika msimu ujao 2025-26 ili kuiwezesha Simba kutimiza malengo yake ya msimu ujao. Hilo ndilo ambalo naweza nikalieleza Chris kuhusiana na Nabi Kamara, mchezaji wa kimataifa kutoka Guinea.
Kumbe Kamara ni mwamba kweli kweli.
Hakika kwa alichoonyesha huko alikotoka na hasa akiwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Guinea, kila mara alipopata nafasi alionyesha ubora wake, lakini hata alipokuwa huko Al-Wab, bila shaka ujio wake kwa wekundu wa Msimbazi Simba ni sehemu ya mipango yake mikubwa ya kupiga soka sio tu barani Afrika mpaka nje ya Afrika. Kilichobaki ni kuonyesha uwanjani ni mwamba haswa. Yes.
Mimi ni kushukuru sana mzee wa data.
Shukran jazilan.